Asante sana mchumbe wa mkulima na Fatuma kwa habari zako muhimu. Tujikite ndani ya uchambuzi wetu wa habari zenyewe kwa kina, tukianzia katika muji wa Baraka. Ni kwamba shirika la nyumbani FODAL limetoa msaada wa mabati 50 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya Mabubu ipatikanayo Kalinga Sud mjini Baraka, msaada ambao umetolewa Jumanne ya tarehe 11 Februari 2025 kwenye ofisi ya shirika hilo. Mengi zaidi naye mwenzetu Safari Alimasi Dilo ambaye alishiriki kwenye upanaji wa mabati hayo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Ni katika zile harakati za kusaidia tabaka mbalimbali za watu, hasa mambo ya kimaendeleo, ndipo shirika hilo la FODAL limetoa msaada wa mabati kwa ajili ya ujenzi wa shule hilo. Kutoa ni moyo na ni vizuri kusaidia mwingine pindi anapohitaji msaada, hasa ukiwa una uwezo wa kutoa msaada. Ndivyo ilivyofanya Foundation Dal. Katika mazungumzo naye Bwana Kalenga Kiza Charles, coordinator wa shirika hilo, ameanza kwanza kuonyesha nini kiliwasukuma kuweza kutoa msaada huo kwa ajili ya ujenzi wa shule ya Mabubu.
Ndiyo, hawa wanafunzi ambao hawasemi na hawasikii vizuri ambao wanaitwa mabubu kutoka ku Ecole des Sourds, tuliwaalika hapa kwa ajili ya kuwapa msaada fulani, na msaada huu ni wa manjanja 50 ili kuangalia namna gani wanaweza wakajenge madarasa mengine pale kwenye shule lao. Shule ni nyingi, lakini inawezekana mtu anahitaji na kama hajalitamka hamtojua kama anahitaji. Inawezekana wao walihitaji, kwa sababu nakumbuka siku za usoni mwanzilishi wa fondasio hii Mheshimiwa LABANI MSAMBYA alifika pa Baraka na alienda kuwaangalia pale kwenye shule lao. Inawezekana aliona hali ambayo wanasoma ndani, akasema hapana, hao watu wanastahili kupewa msaada wa manjanja. Wamepewa manjanja 50 ili waangalie gisi wanaweza kujenga madarasa mengine.
Kweli kweli, kwa upande wenu kwa jinsi mlivyo tathmini kwa uhitaji ulioko pale, hayo manjanja 50 atakwenda kusaidia?
Manjanja 50 hata kama hayatoridhisha, lakini yatasaidia, na ikibidi kwamba wakija kulalamika kwamba tumejenga ila tumekaukiwa tena, tunaweza angalia kadiri ya uwezo tena tunawasaidia.
Upande wake Bwana Mtambela Yabe Elwa, mwalimu kwenye shule hilo la Mabubu, ameshukuru FODAL kwa msaada huo, hasa direkta makamu wa kabineti ya gavana Albert LABANI MSAMBYA kama mwanzilishi na kumwomba aendelee kuwa na moyo kama na huo.
Sisi tulifika hapa juu ya kupokea vitu tuliopewa na Mheshimiwa Honorable Msambya. Ni mabati ya kujenga batima zenye zilikuwa zinabakia wazi, ndo tukaonekana tuje tupokea hayo mabati. Hayo mabati tumeyapokea kabisa kwa furaha sana, na tunasema asante sana kwa kuwa ametusaidia. Hatukuwa tunajua kama tunaweza yaweza kuyaezeka yale manyumba yenye nabakia hapo iko vide. Wametupa mabati 50 ya kuezeka kabisa, na tunasema zaidi asante. Mungu amzidishie uwezo na azidi kumwekeza hakiba yake tu, ili awe anakumbuka na wengine pia. Bo, sisi tunakwenda kuyatumikisha kwa sababu ilikuwa lengo yetu ndani ya mioyo yetu kuyatumikisha kama yalivyoletwa hivyo hivyo. Tunaweza sema kwanza kutangulia kwanza na asante tena kwa kuwa ametusaidia kwanza, na tunaomba pale kwenye kulitoka hii kuongezeke ingine apate baraka, ila mwenyewe alitembelea kule akaona magumu tulio nayo, na tunaweza penda ongezee vingine vyenye vinakosekana pale kwa yale yenye aliyaona.
Mwishowe Bwana Kiza Charles amesema kuwa shirika hilo limekuja kwa ajili ya maendeleo ya muji wa Baraka na tarafa la Fizi kwa ujumla.
Napenda kuagiza viongozi wa ile shule ya kwamba msaada ambao tulitoa sio mali yao binafsi, ni mali ya maendeleo kwa ajili ya elimu ya wale watoto ambao wana matatizo ya kusema na kusikia. Kwa hiyo tunaomba waende wawajengee shule na wawekee zile bati kwenye yale madarasa ambayo yatajengwa mapya. Sawa, nadhani kwa yule ambaye alikuwa hapa wakati tuliokuja fanya uzinduzi wa fondation hii, watu wengi walizungumza, hususan mwanzilishi, president wa conseil d'administration, mimi binafsi coordinator, tulionesha watu ya kwamba tunakuja kusaidia kwa matatizo ya Fizi Baraka. Fizi Baraka ina matatizo mengi, watoto wanasoma kwenye madarasa mabovu, vitu vingi sana. Hata kuna watu walianza miradi lakini wanashindwa kutekeleza ili kukosa wanani wa kuwasaidia. Ndio sisi tunasema ya kwamba gisi tulikuja kusaidia maendeleo ya Fizi Baraka, yule ambaye atakuja kuleta lalamiko na ambalo litakuwa kadiri na uwezo wetu, ni lazima tumsaidie.
Tukumbushe kuwa shirika hilo halitoishi hapo, litaendelea na kutoa msaada katika sekta mbalimbali, hivyo ni katika kutimiza yale malengo ambayo ni ya shirika hilo kwa ajili ya watoto wa Fizi na muji wa Baraka.
Asante sana Safari Alimasi Dilwe kwa ripoti yako hiyo.